Misukosuko mingi, tumepambana na mambo mengi. Siku moja tunatoka zetu Mwanza katikati pale, gari yetu iko upande wa kawaida tu, ghafla ikatokea gari nyingine ikaja upande wetu, usiku mkubwa, lakini kwa kudura zake Mwenyezi Mungu dereva wetu akahama upande, akahamia upande mwingine. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumezunguka mikoa yote, ligi ilikuwa tafu kama mlivyoona, na kila mechi yetu ilikuwa tafu kweli kweli. Nimefarijika performance ya wachezaji wangu, hasa dirisha dogo, wameonyesha performance ya hali ya juu iliyotukuka. Binafsi sina deni kwa wachezaji wangu, sina deni kwa mashabiki wenzangu wa kona zote nilizotembea, sina deni kwa viongozi wangu, sina deni kwa mwekezaji wetu, sina deni kwa mzabuni wetu Jayrutty. Ametutengenezea jezi kana kwamba zimekuwa kama mtoko na Simba, tuna enjoy kila tukipita. Big up sana Jayrutty, kwa kweli nimefarijika.
Pasi mmekosa ubingwa mara tano mtawalia. Pengine hii na uchungu kiasi gani kukosa ubingwa mara tano pasi?
Miaka minne ambazo watani walikuwa wanabebwa na waamuzi, ile kidogo nilikuwa najua labda makosa ya kibinadamu. Mwaka huu pamoja kwamba tumenyimwa sisi clear goli, tumecheza na watani Zanzibar, goli clear goli ya Selemani Mwalimu, lakini mimi ndo nitakuwa mtu wa yani, mpaka sasa hivi sitokubali, sitokubali kama mtani kweli kachukua kombe, sitokubali.
Hautokubali kama amekosa ubingwa, hautokubali.
Sababu zinazosababisha nisikubali, haiwezekani tangu dunia imeumbwa timu moja yoyo mechi hizi mbili wanaacha vyumba vya kubadilisha nguo dressing room, wanakwenda kwenye nyumba ya jirani.
Mbili. Ila si walipigwa faini kwenye hiyo tukio?
Bro, huo ni ushamba, kitu ambacho kwangu mimi binafsi sijaridhika nacho, na yani ni ushamba wa hali ya juu. Yani nitakuwa yani sitokubali, yani sikubali kama hao ndio mabingwa,
Haukubaliani na ubingwa kama amechukua.
sikubali. Sababu ndio hiyo. Wewe wote tunacheza ligi kuu, yote tunaiona. Iweje wenzetu wanatoka nyumba jirani na hii mechi ya pili, unakubali vipi ubingwa staili hiyo?
Kuna namna hapo katikati.
Unajuaje kama ile nyumba jirani labda anakwenda kufanya vitu ambavyo havihusiani na soka? Siwezi kukubali kitu kama hicho. Siwezi kukubali hata kidogo kwa ubingwa wao wa mwaka huu, ubingwa wa mazonge, ubingwa wa maigizo, ubingwa ambao kwangu mimi binafsi sikubaliani nao hata kidogo.
Pengine basi tumalize na hili. Waamuzi wamechangia kwa asilimia kubwa sana Simba Sport Club kukosa ubingwa msimu huu.
Sana. Hata kipofu kaona.
Hata kibofu.
Kipofu kaona kwamba hapa Simba amenyongwa. Bro, tumecheza mechi na wao, tumenyimwa clear goal. Wacha ile mechi ya marudiano ambayo alikwenda nyumba ya pili kwenda walikotoka, ambako na leo nasikia wameenda nyumba hiyo hiyo tena. Mechi na JKT. Mechi tumecheza na Azam, clear penalty tumenyimwa. Tumecheza na watani pale Meja Isamuhyo, pamoja kwamba toka nyumba jirani, clear penalty ule Morocco alitunyima. Clear kabisa. Mimi bro binafsi nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports wa kona zote ambao tulishirikiana katika kuisupport timu yetu. Nawapongeza sana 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 wana Mwanza, kina Joseph Liabita. Joseph Liabita ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba alikuwa anajitoa kwenye timu katika ilipo na yeye anakuwepo. Mwana Simba ambaye naye ni shabiki yangu, yeye anaishi Abu Dhabi, anaitwa Salim Mwana, Salim Mwana, au unaweza kusema Mohamed Salim Mwana Dari, mzee wa Abu Dhabi, naye ni mmoja wa shabiki wangu, ameonyesha juhudi zake katika kuisupport timu. Ndugu yangu wa Arusha Baraka Kidili Shebuge, unaona, na wana Simba kona zote tulikuwa pamoja na timu yetu. Kila ilipo timu tupo, na kila mechi yetu sisi ilikuwa ni kama fainali. Bro, wachezaji wangu sina cha kuwadai, isipokuwa nimesikitika watani leo mchezaji wao nasikia kapata majeraha makubwa, wanamuita Pacome. Nimesikitika sana kuumia kwa sababu da mchezo wa mpira tulizoea tumuone labda kimataifa awepo aisaidie timu yake. Manake tumecheza ligi sisi tuko klabu bingwa na watani nao wako. Sasa hao mchezaji ambao mimi niliona kidogo atawapa afya ni Pacome, lakini nasikia leo ameumia.
Namwombea kwa Mungu apone haraka sana. Unajua mchezaji anapoumia hata kama sio wa timu nyingine ni kumwombea mema, hutaki kumwombea mabaya. We vipi tena unataka kumwombea mema kivipi? Utakiwa muombee mema. Kwa hiyo mimi ni mmoja binafsi wa kumwombea mema, na sio yeye, mchezaji yoyote. Jambo la kumshukuru Mungu tumemaliza ligi salama kama ulivyoona, nikiwa kama balozi wa Grant. Nashukuru sana wana Zanzibari, kakangu Jabu Hamisi engineer na wengine wote akina Mao Kigamboni, na haijaisha mpaka ishe. Leo umeona NBC kazi waliokuwa nayo eh? Umeona leo? Umeona eh? Sasa kama ingekuwa Rose Muhando hajahusika ngoma sitari sisi siku nyingi tushanyanyua kwa hapa kakangu.
Shukrani basi.
Kibeba chizi lazima uchafuke bro.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.